Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo kokote kule unakotufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, TikTok na Instagram. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Emmanuel James Kiula. Nimeambatana na jopo la watumishi wa Mungu hapa. Kama ilivyo ada kutoka madhabahuni leo, Bwana ametupendelea 2026, ametupa neema tena, neema juu ya neema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu.
Amen.
Hongereni kwa kuona mwaka.
Amen.
Najua Mungu amewapa kibali tena kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu anataka tuweze kulitimiza duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hatuchukulii kama jambo la kawaida, tunachukulia ni kama kitu ambacho tumepata upendeleo ili tuweze kusimama kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kutoka madhabahuni leo Mungu ametupa ujumbe ambao tunaanza nao mwaka huu 2026 kwa ushindi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu wa leo unasema namna roho ya kutangatanga inavyoweza kumzuia mtu kufanikiwa. Namna roho ya kutangatanga inavyoweza kumzuia mtu kufanikiwa. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Namna roho ya kutangatanga inavyoweza kumzuia mtu kufanikiwa. Kwa hiyo tunapozungumzia roho ya kutangatanga, maana yake ni kama mtu yuko hapa, amehama, yuko hapa. Kwa hiyo anakuwa hana muda sasa wa kuweza kuatamia kile anachokifanya kwa muda sahihi, namna ya kufocus kwenye hilo jambo ili aweze kuona matokeo yake. Mungu atusaidie sana. Tukienda moja kwa moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19 mstari wa kuanzia wa 13, Biblia inaongelea kitu hapo kipo na nguvu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Najifunza kitu hapa. Hawa jamaa wanajaribu kutaja tu Yesu anayehubiriwa na nani? Yaani wao wenyewe hawana uhakika kwa sababu wana roho ya kutangatanga, yaani hawamjui kikamilifu, hawana ushirika naye, kwa sababu wangelikuwa na ushirika naye, wanakaa naye sehemu sirini, wasingesema kwa Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wangelikuwa na uhakika na Yesu anayomsema, Yesu anayemtaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hao watu inaonyesha ni watu ambao hawashikiki makanisani, hawashikiki kwenye maombi, kwenye ibada fulani, yaani hawana kitu, ila wanajaribu kutoa pepo. Mungu atusaidie sana. Sasa na kwa sababu ni watu ambao wenye roho ya kutangatanga, ndani yao hawana nguvu za Mungu, ndani yao hawana maarifa, wanajaribu kutaja kwa Yesu anayehubiriwa na Paulo. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawasawa, watumishi wa Mungu?
Amen.
Sasa tunapojifunza leo kwa habari ya namna roho ya kutangatanga inavyoweza kumzuia mtu kufanikiwa. Ili mtu aweze kufanikiwa 2026 ni lazima aweze kushinda roho ya kufanyaje? Ya kutangatanga. Na leo kutoka madhabahuni tumesheheni mambo mazuri kabisa kuweza kumsaidia mtu anayetufuatilia katika akaunti zetu, namna ambavyo ili aweze kufanikiwa 2026 lazima aweze kushinda roho ya kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa bila kuchelewa, ningependa tu niweze kuwakaribisha watumishi wa Mungu ambao nipo nao hapa kutoka madhabahuni leo, na wao wana vitu vizuri kabisa ambavyo Mungu amewasaidia ili waweze kuwasaidia wengine. Haleluya. Okay. Kipaza sauti chetu kinaanzia kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Messi au Kiingereza wanasema Pastor Messi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa ambaye tunaamini ya kwamba leo anakuletea kitu kizuri ambacho kitakusaidia maishani mwako, kitakujenga kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mtu wa Mungu uweze kuzungumzia kwenye kitengo chako au kwenye nafasi yako uliyopewa leo kwa habari ya namna roho ya kutangatanga inavyoweza kumzuia mtu kufanikiwa. Karibu sana mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi leo nitakwenda kuzungumzia kipengele cha roho ya kutangatanga katika madhabahu.
Katika madhabahu. Yeye anaongelea roho ya kutangatanga katika nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Hiyo ndio yeye amejikita hapo. Anataka azungumze na Watanzania na watu wote wanaotufuatilia nje ya Tanzania kwenye eneo linalozungumzia nini?
Madhabahu.
Roho ya kutangatanga Kimadhabahu, katika madhabahu.
kimadhabahu.
Ehe.
Amen.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Kwa nini nasema roho ya kutangatanga kimadhabahu? Kwa sababu mtu yoyote anapookoka, anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni lazima kuna mahali anatakiwa awepo, anatakiwa atulie mahali hapo, anatakiwa astiki mahali hapo. Kwa maana hiyo kule kutangatanga, leo umekwenda dhehebu hili, kesho kutwa umeenda pale, siku inayofuata umetangatanga, hii haitokupa maana halisi ya wewe kutulia. Nitasoma andiko la Zaburi ya 92 na ule mstari wa 13.
Ndio.
Anasema ya kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Kama nilivyosema ya kwamba mtu yoyote anapookoka, manake kuna mahali ambapo anatakiwa awepo na si kutangatanga. Kumbuka, roho ya kutangatanga inamuondolea mtu kusudi lile ambalo Mungu amemkusudia. Pili, roho ya kutangatanga inamfanya mtu achelewe kwenye kile ambacho Mungu amekusudia. Roho ya kutangatanga inampotezea muda. Roho ya kutangatanga inamfanya mtu asizae chochote. Ndio maana hapa Zaburi anasema watazaa, watastawi. Ina maana mtu yule ambaye anazulula, anazunguka, anatangatanga hawezi kuzaa chochote kile. Hawezi kuzaa chochote. Nitatolea mfano mmoja kwa mtu yoyote ambaye ni mkulima, atapanda aidha ni mmea wa muhindi. Akishapanda ule mmea, ukishachipuka, ukishaanza kuweka majani mawili, alafu akaja akaung'oa, akaenda akaupanda sehemu nyingine. Ukitaka kuweka mzizi, anaung'oa, anaupeleka sehemu nyingine. Sidhani kama utaweza kuzaa. Nadhani ule mmea ukishapandwa kuna kipindi ambacho unatakiwa uzae. Uzae matunda.
Yes.
Manake kama ni muhindi inatakiwa ubebe kitu fulani ili uweze kuzaa. Kuna majira kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yako majira ambao unatakiwa wewe ustawi na kuzaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia hii roho ya kutangatanga ni kama vile mtu anakuwa kama nilivyosema ni roho, ni kama vile mtu anakuwa na mizimu ndani yake. Manake ile roho sio kitu cha kawaida, inakuwa inamhamisha. Manake kuna mahali akikaa miezi 3 anakwambia mahali hapa sijalizika, inabidi niondoke niende sehemu nyingine. Kumbuka sio wewe, ile ni roho ambayo inakuhangaisha, ambayo inakupelekesha, ambayo inakusukuma. Kwa unapotoka huenda ni mahali sahihi ambapo Bwana amekupanda. Sasa kwa sababu ya ile roho haitaki uzae, haitaki utulie, haitaki ustawi, inakutoa, inakupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia kipengele cha pili nitazungumzia, ni kweli unaweza ukawa sehemu kabisa husika ambapo Bwana amekupanda, lakini kama huna roho iliyotulia, yani kama huna utulivu, huwezi kuzaa, huwezi kustawi. Manake kama hujatulia, na pia ukiwa mahali sahihi ambapo Bwana amekupanda, lazima uwe na mikakati. Lazima uwe na mikakati na malengo ya kwamba niko mahali hapa ambapo Bwana amenipanda, lazima nihakikishe miezi 2 nimekuwa kiroho, miezi 2 angalau naweza kuwashuhudia watu wawili watatu habari za Yesu Kristo. Manake vile vitu unavipata kupitia kwa baba yako wa kiroho ambako uko mahali pale. Kumbuka, ili uweze kustawi unamhitaji mzazi wa kiroho aweze kukusaidia uweze kustawi. Huwezi kustawi ukiwa peke yako. Ni kweli utasema neno la Mungu litanisaidia, lakini lazima awepo mtu wa kukuongoza ili uweze kustawi.
Amen. Labda mtumishi wa Mungu, kabla hujaendelea, wakati umekuwa ukitoa pointi fulani umezungumzia kwa habari ya kutangatanga kimadhabahu, kuna kitu nikawa najifunza au Roho wa Mungu akawa ananipa ufunuo. Tunapozungumzia kwamba ili mtu aweze kufanikiwa Kuna mambo mawili katika kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kufanikiwa, yani kwa maana ya kufanikiwa kwa habari ya ufalme wa Mungu, yaani Mungu anataka uwe sehemu, utulie sehemu, kwa sababu amekupanda pale, kwa namna ambavyo umezungumzia pointi yako kwamba anasema waliopandwa na Bwana katika nyua za Bwana ndio watakaostawi, na baada ya kustawi watazaa matunda. Haleluya. Baadaye ukazungumzia kwamba haiwezekani mtu amepanda mbegu za mahindi zikaota, alafu zilipoota akaenda akang'oa, akaenda akapanda tena sehemu, bado hata haijaweka mizizi, mizizi haijashikana na ardhi, ameing'oa tena. Mungu atusaidie sana. Sidhani kama hiyo mimea ya mahindi itastawi, na sidhani kama baadaye kutakuwa na matokeo. Kuna kitu nikawa najifunza kwamba Mungu anapomleta mtu duniani huwa amekusudia afanye jambo fulani la kiufalme. Anapofanikisha jambo la kiufalme, na yeye pia anafanikiwa. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo kama mtu atakuwa sehemu, leo yuko hapa kimadhabahu, sasa kwa pointi ya mtumishi wa Mungu hapa kimadhabahu, leo yupo kwa mtumishi wa Mungu fulani, kesho amehama ameenda kwa mtumishi wa Mungu fulani. Maana yake ni mtu anayeanzaanza kila siku, yaani anaenda. Unajua, tukumbuke kwamba siku hazisimami, miaka haisimami, na pia kadiri ambavyo mtu anatangatanga, umri pia unakimbia, pia nguvu zake zinaisha. Fikiria labda mtu ameenda mahali akawekeza miaka 5 sehemu fulani, kwenye huduma fulani, kwa mtumishi fulani, ghafla kama mtumishi alivyosema, mizimu imefanyaje?
Imemtoa.
Mizimu imemtoa. Tufanye, sio wote anaweza akawa ametolewa na mizimu, ila tunachozungumzia hapa, unajua kila familia huwa kuna madhaifu yanaweza yakawepo. Kuna watu wengine kwa sababu ya kutokuwa na ukomavu, ana roho ya kutangatanga tu, yani kitu kidogo amefanyaje? Amehama, wamenikwaza huyo. Hautaweza kuwa na matokeo. Maana yake changamoto hatuzikimbii, changamoto tunazishinda ili tuweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pointi yangu kubwa hapa ilikuwa ni kuchangia kwenye eneo la kwamba Mungu anapomleta mtu duniani akamweka sehemu, amekusudia afanikishe jambo la kiufalme. Kadiri huyo mtu anapofanikisha jambo la kiufalme, na yeye pia anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano labda mimi nizungumzie tu nikazie hapo. Unakuta labda mtu ameenda sehemu fulani, alikuwa hawezi kufanya chochote, akawa kwenye hiyo huduma mpaka akaweza kuanza kuwa walau anaweza kufanya kitu kwenye ufalme wa Mungu, alafu ghafla akajichomoa, ghafla kwa sababu ya roho ya kutangatanga akatoka pale. Tayari kule anakoenda anaenda kuanza upya, na kwa sababu kule alikoenda hawamjui, hawatambui alichonacho, ni ngumu tena kuweza kutambulishwa aendeleze kile alichokuwa anakifanya. Mungu atusaidie sana. Sasa mchango wangu mimi nitamani tu kukazia hapo kwenye eneo la kuhamahama kimadhabahu. Mungu atusaidie sana. Basi mtumishi wa Mungu, kama ulikuwa labda haujamaliza kwenye kipengele chako, nikurudishe tena ili uweze kumalizia. Karibu sana.
Hapa nilikuwa mwishoni kumalizia kwamba kipengele cha pili nilikuwa nazungumzia kwa habari ya kwamba ni kweli unaweza ukawepo mahali husika ambapo Bwana amekupanda, ambapo Mungu amekusudia uwepo mahali hapo, lakini kama usipokuwa na mikakati, kama usipokuwa na mipango, ya kwamba kuna wakati mwingine mtumishi wa Mungu anaweza kahubiri lile neno na ukishindwa kulipokea, kulifanyia kazi, huwezi ukazaa matunda.
ndio unaweza ukaongeza ndio, ndio, Yes.
Kumbuka neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana anasema, sio ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua ili muende mkazae matunda.
Hallelujah.
Na hayo matunda ili yapate kudumu, Manake mahali pale ambapo umewekwa unatakiwa uzae matunda.
yapate kukaa. Yes.
Na hayo matunda yadumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekuchagua kwa ajili ya wengine, hajakuchagua ukae tu. Kwa hiyo kama huna mipango, mikakati ya kwamba baada ya miezi miwili mimi natakiwa kuwa mtu fulani, baada ya miezi kadhaa natakiwa nikuwe kiroho, hawezi, bado wewe una roho ya kutangatanga. Bado wewe unakuwa haujatulia.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anataka kutuambia kwamba kuna mtu anaweza akawa mahali kabisa amepandwa, eneo kabisa sahihi, ila kwa sababu ndani yake hana utulivu, mtumishi anaweza akawa anasema hivi na yeye siasa zake ndani, ana mikakati yake fulani ndani.
ndio, ndio, ndio,
Kwa maana hiyo, maana yake hata achukui lile neno linalonenwa pale, halitendei kazi. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 24, anasema kila asikiaye neno la Mungu akalitendea kazi atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini ukiendelea pale anasema ila yule anayelisikia neno asilitendee kazi atafananishwa na mpumbavu, atafananishwa na mpumbavu. Kumbe kuna mtu anaweza akawepo mahali kabisa, lakini bado kwenye akili yake hana utulivu, bado ana roho ya kutangatanga kimawazo ndani, anatangatanga ndani kwa ndani. Yamkini anaweza akawa mtumishi wa Mungu anasema hivi na yeye ana mambo yake. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa hata miaka nenda rudi pale, hana kitu, kwa sababu sio mtu mzuri wa kuchukua lile neno, sio mtu mzuri wa kutii, sio mtu mzuri wa kuweza kuchukulia ule userious na kuweza kutendea kazi ili aweze kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia 2026 ni mwaka ambao mtu anapaswa kugeuka, mtu anapaswa kubadilika katika namna ya kimtazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huu ni mwaka ambao unapaswa kustiki kwenye jambo fulani ambalo unaona kabisa hili nataka nilifanye mpaka nione matokeo. Nataka niwe na roho ya utulivu mpaka nionyeshe matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay, kwa sababu ya muda ningetamani tuelekee upande wa pili hapa kwa mtumishi wa Mungu Pastor Jennifer, na yeye ana pointi yake fulani ambayo anataka azungumzie kwenye engo namna ambapo watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya roho ya kutangatanga maishani. Karibu sana mtu wa Mungu, wewe utuambie leo unataka kuzungumzia wapi, unataka kumsaidia Mtanzania, umsaidie watu ambao wanatufuatilia nje ya Tanzania ili mtu aweze kufanikiwa 2026 ashindeje hiyo roho ya kutangatanga, na ni eneo gani ambalo yamkini wewe ungependa uweze kusema na wafuatiliaji wetu? Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana baba.
Ndio.
Nashukuru sana. Ni neno ambalo limekuja ili tuweze kufikia ukuu.
Amen, amen.
Kwa sababu mtu mkuu bila kuzingatia ya mambo hawezi kuwa mtu mkuu.
Haleluya.
Kwa nini tunashughulikia sana roho ya kutangatanga?
Ndio.
Watu wengi roho ya kutangatanga imewafanya wasiweze kuwa na mafanikio kwa asilimia kubwa mno. Yaani mtu anabaki anajiuliza ya kwamba yani imekuwaje, mbona mimi niko kwenye hali ile ile? Kwa nini? Kwa sababu hana utulivu wa ndani. Mimi kipengele ambacho nitaenda kuzungumzia leo na kipengele ambacho nitaenda kukisisitiza na kukihamasisha kwa sana ili tuweze kupenya 2026 ni kutangatanga kama roho ya laana.
Kutangatanga kama roho Ya laana.
ya laana. Kitu hichi kimekuwa ni kwa watu wengi sana. Anajikuta mpaka anaanza kujiambia mbona mimi nina laana, mbona mimi sifanikiwi. Hafanikiwi kwa sababu ya kutangatanga, hajatulia sehemu moja.
Ndio.
Utulivu unakosekana. Anapokosa utulivu, sasa ile inampelekea sasa mtu kuanza kukosa kufanya kitu anachokifanya hakileti matokeo. Inampelekea mtu huyu kuanza kutembea na laana. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinamsababishia yeye kuwa kwenye mfumo wa laana. Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 12. Hapa tumuone mtu mmoja Kaini ambaye alikuwa anatembea kwenye laana baada ya kutamkiwa na Mungu mwenyewe. Yaani shida kwamba sio kwamba ilikuwa labda ndugu au mizimu, Mungu mwenyewe baada ya kukosea kanuni. Anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Ndio.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Mtu asiyekuwa na kikao duniani na mtoro. Kutoroka ni namna gani ya mtu kuanza kufanya?
Mtoro, yes.
Mtoro ni mtu ambaye yani anaweza akawa kuna kitu kizuri kilikuwa kinaendelea mahala ambapo amepandwa, lakini yeye atatoka kabla ya hicho kitu kutokea. Sasa anapishana na ile baraka au zile baraka ambazo zilitakiwa zimfuate. Mtu ambaye anakuwa hana kikao, mtu ambaye hana kikao hata angekaa sehemu yoyote hawezi kufanikiwa.
Yaani inapokaribia apate ile roho ya kutokuwa na kikao inamtoa pale.
Inamtoa pale. Mtu amekaa ndani ya miaka 5 Alikuwa amekaa na ameshatengenezwa, amekaa vizuri. Pindi ile roho ya kutangatanga inavyoibuka tu ndani yake, anaondoka, anaenda kuanza moja tena.
Ndio.
Na mahali pale anapoenda kuanzia moja hawamfahamu, hawamjui, hawamtambui. Baba alikwisha kusema. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa anatembea na laana. Laana hii inatokana na sababu ya mtu kuto kutulia sehemu moja.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, labda niunge mkono hiyo pointi yako kwamba kuna watu ukisoma mahali kwenye Biblia ile Yeremia 22:29 mpaka 30 anasema, e nchi, nchi lisikie neno la Bwana, andikeni habari za mtu huyu ya kwamba hana watoto wala hatofanikiwa wapi. Sasa nikiconnect hiyo point na ile andiko la Isaya 54:11 anasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa. Unaona eh? Uliyerushwa na tufani, usiyefanyaje?
Usiyetulizwa.
Usiyetulizwa. Yaani huyu ni mtu anarushwa rushwa. Yaani ili apate kitu ghafla, kuna ka spirit ndani, kuna roho ndani na muamuru tu. Anaweza akapachukia mahali ghafla. Anaweza akachukia kwenye kazi alionayo ghafla. Anaweza akachukia kwenye ajira aliyoajiriwa ghafla. Anaweza akafanya tukio lolote ili mradi tu aharibu, atoke pale, ile roho tu imtoe ili asipate.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Si naongea na mtu?
Amen.
Hivyo je, umewahi kutana na watu unakuta mtu amefanya fanya kazi ile ndo labda bosi wake anawaza ampe promotion tena ya kitengo fulani ainuliwe, ile roho inaona sasa huyu anataka ainuke, ghafla anaweza hata akaiba. Yaani hilo roho inamsababishia tu, hata anaweza akamtukana bosi wake, hata anaweza akafanya fujo fulani, ili mradi tu ionekane ameharibu, ametoka pale. Kwa maana ya pointi yako ambayo unaizungumzia, kutangatanga kama nini?
Kama laana.
Kama laana. Yaani huyu mtu ametamkiwa tu maneno fulani, anatembeaga nayo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wengine wamelaaniwa hata na wazazi wao wa kimwili kwa sababu ya kutokuwatii wazazi. Unakuta mtu anatembea yuko mjini, ametokea si mkoani kule, tayari alishatamkiwaga maneno ya laana. Yale maneno ya laana anatembea nayo.
Yes.
Si kama tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaona huyu ndugu hapa, Mungu anamwambia hautakuwa na kikao wapi duniani. Yaani kila mahali anakoenda hakuna kitu anaweza kutengeneza. Hakuna jambo anaweza kulifanya la maana likaeleweka kwenye maisha. Kwa hiyo tunapoangalia kutangatanga kama roho ya laana, maana yake ni kitu cha kiroho.
Yes.
Ni lazima mtu sasa anayefuatilia kipindi hiki aweze kutafakari kwamba mbona ni kweli wanachosema watumishi wa Mungu, kila nikitaka kupata kitu fulani, kila ikikaribia ndo yani nipate kitu, nashangaa kuna uharibifu umetokea ghafla pale, nimetoka nimeenda tena sehemu nyingine, napo nitaendaenda nitaendaenda. Maana yake adui anakuwa amekusudia yamkini mtu nguvu zake mpaka afike uzeeni hana kitu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwake nafika uzeeni hana nini?
Hana kitu.
Hana kitu alichotengeneza kwa sababu ya roho ya kutangatanga. Karibu mtumishi wa Mungu, uendelee hapo. Kama bado ulikuwa una points za kujaza hapo. Karibu sana.
Sawa sawa. Nilikuwa nazungumzia roho ya kutangatanga ambayo inakuwa imebeba laana.
Ndio.
Tukimwangalia hata shetani kilichokuwa kimekuja kuleta laana, ndio maana hata leo hii kila sehemu anapigwa, mara hapa huku, mara piga achia, mara achia huku, mara achia. Hii yote ni kutangatanga, na hii ni laana ambayo alishuka nayo kutoka mbinguni, akashuka nayo Akafukuzwa.
Amefukuzwa.
Kwa hiyo shetani hana kikao popote. Hata saa hii kuna watu wengine tayari washaanza, wengine wanapiga huku, wengine wanapiga huku, hana kikao chochote, kwa sababu hata kuzimu Yesu alishuka akamnyang'anya. Kwa hata kule sio mahali pake. Kama Yesu hata kule anaona sio mahali pake. Kwa hiyo kuna siku ambayo atakuja kuhukumiwa tayari na kule atatolewa, kwa sababu vyote vilivyoumbwa ni vya Mungu. Sasa hana kikao popote. Sasa na mtu huyu ndo baba wa hii roho Ya kutangatanga.
Ya kutangatanga.
Kama yeye baba yao anatangatanga, ndivyo ilivyo hata kwa mtu mwingine akikosea kanuni, roho ya kutangatanga inakuwa inamfuatilia. Anasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Unaona hapa ni laana inayotembea. Ni mtu ambaye hana kikao kwa sababu anamtegemea mwanadamu. Hana baraka zozote. Kwa hiyo hana kikao popote.
Ndio.
Ni laana inamfuatilia. Kwa mtu yeyote ambaye ana roho ya kutangatanga, roho ya kuto kutulia sehemu moja, mara nyingi wanakuwa wanatembea na laana.
Oh.
Ni mtu ambaye hata tunamwangalia Kaini, anasema hata alipojaribu kulima kwa sababu ya yale maneno yaliyotamkwa hawezi kufanikiwa.
Oh.
Hawezi kuenda kupenya. Kwa mtu yeyote anayetangatanga matokeo hana. Baba amekwisha kusema ya kwamba mpaka mtu anafikia uzeeni anakuwa hana chochote alichokitengeneza, anabaki anasema tu ningerudi nikawa kijana kama fulani, ningeweza kufanya hivi kufanya hivi, lakini hawezi tena. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu amezungumzia kwa habari ya kutangatanga kama roho ya laana. Kuna kitu mimi nikawa najaribu kujiuliza. Sasa kuna mtu ambaye bado anaendelea tu, yani yeye mimi bwana nitajua mbele kwa mbele. Halo, afanye nini? Maana yake inawezekana kushughulikia.
Kabisa.
Ni lazima sasa huyu mtu apate huo ufahamu kwanza kwamba kuna kitu hakipo sawa. Unajua hauwezi kushughulikia kitu ambacho hauoni kwamba hakipo, hauko sawa. Lazima uanze Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka nafikiri 12:28 anasema ni nani anayetaka kujenga mnara asihesabu gharama? Nani anayetaka kujenga mnara asihesabu gharama? Maana yake ni lazima huyu mtu aanze kuona kwamba kuna hali haiko sawa. Na kama kuna hali haiko sawa nifanyeje? Maana yake ni either nitafuta watumishi wa Mungu anisaidie kwamba mbona mimi kila ninapotaka kupata, kila ninapokaribia nipate, kuna namna natoka kwenye yale mema. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Naenda kuanza tena sehemu mpya. Natoka huku naenda huku naenda huku, na hamna kitu ambacho yamkini nimeweza kuwa na kitu cha kuonyesha maisha. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo mwana wa Mungu sio jambo la kupuuza. Sio jambo la kupuuza. Moja ya kitu ambacho utakuja kujilaumu pale ambapo utakuwa umeshafika kuwa umekuwa mzee na hakuna jambo ambalo umelifanya la kuonyesha kwenye hii dunia. Mungu atusaidie sana. Na moja, ngoja nikwambie jambo la ajabu sana. Unajua ukitoka sehemu kwenda sehemu, wale watu wanaokupokea pale wanakufurahia, lakini ni wachache sana ambao wataweza kukaa na wewe wakuulize, hivi tangu umetokea wapi na mpaka hapo umefika, umepita sehemu ngapi, ili waweze kukusaidia. Mungu atusaidie sana. Watu wengi hufurahia vipawa vya mtu. Unaweza ukawa na kipawa kabisa kizuri, lakini bado usiweze kuwa na matokeo kwa sababu ya roho ya kutangatanga. Sasa na wale wanaokupokea wao watafurahia kipawa. Ni sehemu chache sana ambazo watatamani wakusaidie ili na wewe uweze kuwa na kitu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunapozungumzia roho ya kutangatanga kama laana, maana yake ni kitu kabisa mtu anatembea nacho, yani ni maneno anatembea nayo kwenye ulimwengu wa roho, ametamkiwa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na inawezekana kushinda.
Amen.
Inawezekana kutoka.
Amen.
Inawezekana kabisa.
Amen.
Ukasaidika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa sababu ya muda, ningependa hiki kipaza sauti tukilete huku. Wako watumishi wa Mungu mkono wangu wa kulia hapa, wana vitu ambavyo vikubwa kabisa, wanaweza akasema na mtu mmoja hapa, mtazamaji wetu, mfuatiliaji wetu, akaweza kusaidika kwa habari ya kutoka kushinda roho ya kutangatanga, ili mwaka 2026 uweze kufanikiwa na ukawe ni mwaka wa matokeo makubwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Rosemary.
Amen.
Na mimi wewe na kipengele chako ambacho utakizungumzia leo kwa habari ya namna ambavyo watu wanaweza mtu anazuiwa au anakwamishwa kufanikiwa kwa sababu ya roho ya kutangatanga. Karibu sana mtu wa Mungu. Karibu sana, Mungu akubariki sana.
Amina baba, amina baba.
Amen.
Asante sana.
Unaweza ukaongeza tu sauti yako.
Asante sana baba.
Ndio, ndio.
Mimi nitazungumzia roho ya kutangatanga kifikra.
Roho ya kutangatanga Kifikra.
kifikra.
Hii maana ni hatari. Roho ya kutangatanga kifikra.
Yes.
Karibu sana.
Kumbe nimeona kwamba mtu mwenye roho ya kutangatanga anakosa utulivu ndani.
Anakosa utulivu ndani.
Na
ingawa kimwili anaweza akawa sehemu fulani, ila ndani ndio kuna shida.
Ndio kuna shida.
Oh, hapo nimekupata.
Na ndani pia kunakuwa kuna mapigano mengi.
Oh.
Kwamba unawaza kufa, leo unawaza kufa, yani leo umelala, ukiamka asubuhi, yani umelala una mipango kibao ya kufanya kesho yake, na humo ndani kunakuwa na mapigano. Nikiamka nianze na kipi? Yani nakuwa kuna mapigano mengi, na nimeona kwamba mtu ambaye ana roho ya kutangatanga hana utulivu, na mtu mwenye ambaye hana utulivu anakuwa yani haendi kwenye usawa wa Mungu, na pia yani hawezi kwenda kwenye wakati wa Mungu ulio sahihi.
Ndio.
Pia tunaona kabisa kwamba mtu mwenye ambaye hana utulivu hata kwenye maombi, unaweza ukaamua leo labda naombea kwenye kitu fulani, labda naombea labda kwenye ndoa, au naombea labda kwenye labda namwombea mtu fulani ya hicho kitu ya unaweza ukaomba labda leo ukaacha, kesho ukaanza na ombi jingine. Yani mtu mwenye roho ya utulivu ukitaka yani kuishinda hiyo roho ya kutangatanga ni lazima ustiki kitu kimoja mpaka ukipatie matokeo.
Kwa maana hiyo mtumishi wa Mungu unasema kuwa ngoja nirudi kidogo kwenye pointi yako.
Ndio.
Kwamba unazungumzia kutangatanga kifikra. Kimwili tunamuona mtu nje ni kama ametulia, ila ndani kuna vita nyingi zinaendelea.
Ndio.
Ndani kuna mapigano mengi yanaendelea. Na kama kuna mapigano mengi yanaendelea, maana yake hajapata kitu kilicho sahihi cha kukifanya. Unakuta anagusagusa kila vitu, afanye hiki, amefanya hiki, amefanya hiki, na hata hivyo anavyovifanya havina matokeo kwamba amezaa kitu kikubwa. Mungu atusaidie sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa tunapoongelea sasa kutangatanga kifikra, maana yake kuna kule kwenye fikra zake kuna mambo mengi, hajui ni lipi
la kusimamia,
ni kipi cha maana kwamba hiki ndo nasikia ndani yangu nikishughulikie, nasikia ndani yangu nianze kufanya, na aanze kukifanya, yani amaanishe na kimletee matokeo.
na kimletee matokeo,
Mungu tusaidie sana. Si kama tumejifunza kitu. Mimi nilikuwa sijui kumbe kuna kutangatanga kifikra.
Amen.
Kuna kutangatanga kifikra. Mimi nilikuwa najua tu labda mtu anatoka eneo fulani kwenda eneo fulani. Kumbe mtu anaweza akawa eneo moja miaka mingi, lakini bado ndani yake ni mtu anayetangatanga kimawazo. Yaani ni mtu anahama, nianze hiki labda nifanye hiki, na acha hicho, hata hicho anachofanya
matokeo.
Yeye mwenyewe hana amani nacho, yani hasikii utoshelevu katika hicho anachokifanya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio, karibu mtu wa Mungu tuendelee.
Na nitamalizia tuseme kama mfano wa mwisho kwenye kusoma neno la Mungu. Unaweza ukawa labda umefunua labda Mathayo, unataka usome labda Mathayo labda sura ya kwanza yote, uisome labda uelewe. Mara ukasoma tu mistari miwili tu ukasikia haja kubwa. Ukaenda chooni huko, mara usome kukutana na marafiki zako kaanza kupiga story, hapo ushasahau umesoma mistari mingapi, na hiyo mistari uliyoisoma hiyo huikumbuki tena kwamba ilikuwa inaelezea nini na inaongelea nini. Kwa hiyo mtu nimeona kabisa kwamba mtu ambaye ana roho ya kutangatanga ndani yake kunakuwa kuna mapigano mengi, na wewe kama baba ulivyosema, yani ndani yake kunakuwa kuna mapinduzi mengi,
yani kwa lugha nyingine tuseme hana utulivu wa ndani.
Yes.
Hana utulivu Wa ndani.
wa ndani.
Tukisoma lile andiko linasemaje kwenye kitabu cha Zaburi, anasema, anazungumzia kwa habari ya kwamba uniumbie roho iliyotulia.
Yes, ni Daudi anasema, ni Zaburi ya 51 mstari wa 10 anasema, E Mungu niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Uniumbie roho iliyo Uifanye upya roho iliyotulia Kumbe kwenye utulivu, tukirudi pale kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu asingeweza kuanza kusema na iwe hivi kama Biblia inasema hapakuwa na nini, yaani dunia yenyewe ilikuwa ni iko yani hapakuwa na utulivu.
ndani yangu.
Maana yake mahali ambapo hapana utulivu hauwezi ukafanya kitu kikaeleweka. Mahali penye vurugu, tunaona hata kuna mahali anasema Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani. Maana yake mtu yeyote ambaye ana vita za ndani, mtu ambaye ana kwenye fikra kuna mambo mengi yanaendelea, vita zinaendelea, ni mtu ambaye hawezi akawa na kitu ambacho atakizaa kionekane. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Hata kama tunamuona kimwili labda anakaa sehemu fulani kila siku anatokeaga pale pale, lakini kama ndani hatakuwa na utulivu, ndani atakuwa na roho ya kutangatanga, mara anawaza hili, mara anafanya hivi, mara ameona hii, bado hautaweza kuona matokeo.
Kwa hiyo ili maana yake ili mtu aweze kufanikiwa mwaka huu 2026, mtu wa Mungu unamwambia nini sasa?
Mimi namshauri awe na mpangilio wa vitu.
Yes, unaweza kaongeza sauti yako kidogo.
Mimi namshauri kwamba awe na mpangilio wa vitu. Maana yake yani asiwe na vitu vingi ambavyo vya kuweza kumziba ile nafasi ya kuweza kufanya kile kitu kimoja ambacho kinaweza kimletea nini matokeo.
Kwa sababu tukirudi kwenye ile andiko hapa, tunaona kwenye hii Zaburi anasema, Daudi anasema uniumbie roho iliyotulia.
moyo safi, Ndio.
Unipe roho iliyotulia. Kwa maana hiyo mtu pia asichukulie kuwa ni jambo la kawaida, ni jambo la kiroho. Anapaswa pia kuomba.
Amen.
Aombe kwamba Mungu nipe roho iliyotulia 2026 ili niweze kufanya vitu katika mpangilio, katika maamuzi yaliyo sahihi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Tumeona mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumzia kwa habari ya kutangatanga kifikra. Mungu atusaidie sana. Wako hao watu unakuta mtu anaamka asubuhi, unamuuliza sasa unataka kufanya nini leo? Anakuambia yani sioni hata cha kufanya, mambo ni mengi. Kwa maana hiyo hana maamuzi yoyote. Unashangaa siku nzima inapita hajafanya kitu ambacho unaweza ukaona kwamba tangu siku ilipoanza kwamba huyu mtu ameweza kuwa na kitu fulani cha maana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tumeona hapa kumbe mtu anaweza akaomba roho iliyotulia ndani yake na Mungu akaumba hiyo roho iliyotulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na pia mwana wa Mungu, hauwezi tu kaomba roho iliyotulia kama hauna maarifa pia ya neno la Mungu. Ni lazima pia uwe na maarifa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata ili uweze kufanya kitu kitakachokuwa cha kinaonekana kitu kikubwa cha maana, utafanyaje kama hauna maarifa ya neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunagundua pia watu wengi ambao unakuta mtu ana roho ya kutangatanga pia hata maarifa hana. Mungu atusaidie sana. Maarifa ambayo anaweza akamfanya pale pale anapoona kwamba, unajua kuna watu, mtu anaweza akaa anakaa eneo fulani anaona kama kwenye ile eneo hawezi fanikiwa. Kumbe kinachomfanikisha mtu sio tu eneo, ni maarifa, ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona mfano nchi ya Israeli leo, ukienda ni nchi ya mawe mawe, lakini wale watu wanalima matunda na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kusoma tu, niliwahi kufuatia kwenye mitandao, ni watu ambao ni nchi ya mawe mawe, milima milima, lakini wanalima matunda na wanauza hayo matunda kwenye nchi mbalimbali. Maana yake wangeweza kusema sasa, hii nchi yetu ni ya mawe mawe bwana, hatuwezi kulima chochote, tuache. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kumbe kama huyu mtu akifika mahala akawa na roho ya utulivu, akawa na maarifa, akamaanisha kuna namna anafanikiwa huu mwaka, kuna namna maisha yake anaweza kuwa na mgeuko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi na kwa sababu ya muda ningetamani niweze kwenda moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu hapa Christina. Yeye pia ana pointi yake muhimu sana kwa habari ya namna roho ya kutangatanga inavyoweza kumzuia mtu kufanikiwa. Karibu sana mtumishi wa Mungu, naamini Mungu amekupa maarifa ya kusema na mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu ili tuweze kusaidiana na kujengana kusudi tu huu mwaka 2026 tuweze kuona matokeo katika jina la Yesu.
Amen.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Amen. Asante sana baba kwa nafasi ulionipa.
Amen.
Tunapozungumzia roho ya kutangatanga, cha kwanza kabisa mimi nitazungumzia kwenye kipengele changu kwenye eneo la mahusiano.
ndio Na huko kuna watu wanatangatanga kwenye mahusiano.
sana Kwenye mahusiano.
Ay. Wow. Twende mtu wa Mungu, tupe siri hapo.
Amen.
Tufanyeje?
Kwanza kabisa tunapozungumzia roho ya kutangatanga, hii roho ya kutangatanga inamfanya mtu asiwe na makao maalum.
Asiwe na makao maalum.
Ndio.
Ehe.
Asiwe na makao maalum, mara leo nataka nifanye hiki, mara niende hapa, hana kile kitu maalum. Hii roho ya kutangatanga pia inamfanya huyu mtu asiseto, yani asiwe na maisha yaliyotulia, asiwe na kitu kinachoeleweka. Na ni rahisi sana huyu mtu adui kuja kuingiza kitu chake. Kwa hiyo kama hajatulia, kama hajawa na utulivu kwenye hicho kitu, kwenye eneo la mahusiano, ni rahisi sana adui kumletea cha kwake. Ninapozungumzia kwenye mahusiano, especially vijana na mabinti, unakuta huyu kijana anataka kuwa na ndoa nzuri, lakini sasa leo mara na Aisha, Mara naana, mara anasema mama, nimekuletea huyu mchumba leo, mara kesho tena. Sasa mama anaanza kuuliza, mwanangu, yule wa jana yule ulioniletea imekuwaje? Anasema yani ndio hivyo tu mamangu, yani ndio hivyo hivyo tu. Pale ile ni roho ya kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au binti mara leo amewatambulisha marafiki zake, jamani, huyu boyfriend wangu. Sasa mtu anakuwa haelewi huyu mtu anastiki wapi. Tukisoma kwenye Mithali 29:18 anasema kwamba pasipo maono mtu hushindwa kujizuia. Maanake huyu mtu anakuwa hana maono kuhusu ile ndoa anayoitaka. Kwa hiyo anaona bora ngoja nijaribu huku, nijaribu huku, nione. Lakini kama hauna roho ya utulivu ndani, kama haujatuliza ufahamu wako, hujatuliza akili yako, lazima utaangukia kwenye mtego wa adui.
Kwa maana hiyo nataka kutuambia kwenye eneo sasa la umezungumzia kutangatanga kimahusiano. Kwa maana hiyo, kabla mtu hajaenda kumsemesha binti fulani kwamba anataka amuoe awe mke wake, maana yake lazima akae chini, ahesabu gharama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani siwe kwamba anaenda kujaribisha kwamba ngoja nione kama atanikubali.
Amen.
Kama ulivyosema kwa habari ya watu, mtu pasipo maono, watu pasipo maono hushindwa kujizuia. Maana yake mtu akikosa maono, maana yake atakuwa anafanya vitu ambavyo havina mlengo kamili.
Amen.
Havina, yani sio vitu kwamba ni kitu sahihi, hapa nilipo nipo mahala sahihi, na hili jambo nalolifanya ni jambo ambalo linanipeleka kwenye hatima nzuri.
Yes.
Kwa sababu hata tunapozungumzia kwenye masuala labda mtu anataka apate mume,
Amen.
Lazima awe na muono fulani kwamba huyu mume nitakayempata awe wa mlengo fulani, kwamba mimi nina maono fulani. Mfano labda kijana wa kiume naye anataka kupata mke, lazima na yeye aweze kuwa na muono fulani kwamba aina ya mke ninayemtafuta ni aina hii ya mke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama Biblia inasema kwamba Mungu ndio huwa anafanyaje, anasema mali na nini mtu hupewa na babaye, lakini mke mwema hupewa na Mungu. Maana yake pia Mungu tu hawezi kukupa mke mwema kama haujawa na nini, na muono fulani na picha fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nafikiri kwamba kama mtu atakuwa na muono fulani ndani yake, atakuwa na mtazamo fulani, maana yake ni mtu ambaye ameshafanya research fulani kwamba mimi bwana nitakapo, kwanza kabisa, unajua kuna mtu anaweza kukutana naye kijana anaweza kuchumbia akiwa bado yani hayuko tayari kuoa, ila tu ili mradi tu naye awe na nini. Sasa ni kupoteza muda.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani haujafikia muda wa kuoa, wa kuwa na ndoa, ila tu na wewe uonekane upo kwenye mahusiano. Mwisho wa siku sasa kinazaliwa cha kuzaliwa, yani mfano maswala watu wanaanza kufanya zinaa, watu wanaanza kutamaniana ovyo, kwa sababu huyu mtu ameingia kwenye jambo ambalo hajawa na muono nalo, hajawa na mlengo nalo. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukashangaa leo amehama kutokea huku, amehamia huku. Kwa hiyo ndivyo ambavyo maisha yake yanaanza kuwa sasa ya hovyo hovyo.
Amen.
Na ukumbuke kwamba unajua watu wanaweza kumdharau mtu pia kwa sababu ya kutokujiheshimu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mtu anaweza akawa ametoka hapa kwenda tayari watu wanatangaziana, ah, huyo bwana ni mtu wa namna hii, huyu yuko hivi na hivi, ah, usimwamini na nini na nini. Mungu atusaidie sana. Sasa mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumzia kwa habari ya kutangatanga kimahusiano.
Amen.
Yamkini wako vijana wanatufuatilia sasa hivi.
Amen.
Na unakuta huyu mtu amekuwa na hiyo changamoto kama hiyo. Tungependa tu kumshauri ya kwamba bado ukiwa ni mcha Mungu, ukiwa ni mtu ambaye umetulia, ukiwa ni mtu ambaye maisha yako yanaongozwa na Roho Mtakatifu, na unapoanza kufanya hilo jambo kwamba unataka kuingia kwenye ndoa, mwana wa Mungu, ukiwa na maamuzi sahihi, ukiwa ni mtu unayefikiri vizuri, hautakuwa ni mtu mwenye kutangatanga. Hautakuja kusema baadaye kwamba wanawake wako hivi au wanaume wako hivi, kwa sababu unakuta mwanzo wako, msingi wako, Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, kama bado ulikuwa unatamani kukazia pale ili tuweze ku Yes.
Amen. Nashukuru tena kwa nafasi hii. Kwa hiyo tunapozungumzia roho ya kutangatanga kwenye mahusiano, Ni namna gani wewe binti umeweka muono wa unataka mume wa aina gani?
Ndio.
Na ni namna gani wewe kijana umeweka maono unataka mke wa aina gani? Tukisoma kwenye Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 23, anasema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Yes. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajifunza hapa Adamu alikuwa kwenye utulivu wa Mungu, ndio maana akaona kwamba huyu ni nyama katika nyama yangu.
Sawa.
Sasa kama hauna utulivu wa ndani, hautaelewa huyu je, ni mke sahihi kwangu au ni mume sahihi kwangu?
Kwa hiyo atakuwa anabahatisha.
Atakuwa ni mtu wa kubahatisha.
Na kwenye ndoa hamna ubahatishaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moja ya eneo ambalo haupaswi kubahatisha ni kwenye nini?
Kwenye eneo
Kwenye ndoa, yaani usije ukacheza karata.
Amen.
Karata fulani hapo umeliwa. Utakatwa kichwa.
Amen. Pia na tutambue kwamba tunapozungumzia ndoa, ndoa ni mpango wa Mungu kwa mtu.
Oh, wow. Wow.
Ndio maana baba umetoka kusema kwamba mali mtu anapewa na baba yake, lakini mke au mume anapewa na Mungu.
Wow.
Kwa hiyo wewe huwezi kujianzishia tu kwa sababu mimi nataka niwe na Ana, mimi nataka niwe na Joni, wakati Mungu hujausikiliza mpango wake kwako.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna kijana mwaka huu anataka aweze kuwa kwenye ndoa nzuri, apate familia bora, ni lazima aweze kushinda roho ya kufanyaje? Ya kutangatanga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fika wakati uamue, fika wakati umaanishe kwamba nimechoka kutangatanga, nataka sasa Bwana nikuombe wewe unifunulie siri.
Amen.
Kwa habari ya nini? Ya mke, habari ya mume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoelekea mwishoni, watumishi wa Mungu, tumeona watumishi hapa kila mmoja ameweza kuleta kitu fulani ambacho kwa kweli kutoka madhabahuni leo imekuwa ya kitofauti sana. Haleluya.
Amen.
Tumeingia mwaka 2026, ili tuweze kufanikiwa lazima tuishinde roho ya kutangatanga.
Amen.
Lazima tuwe na utulivu kwenye maeneo fulani.
Amen.
Lazima uwe na utulivu kwenye eneo la kihuduma. Lazima uwe na utulivu kwenye eneo la kibiashara. Lazima ukae chini uwe na namna ya kufikiri vizuri ili unapoweza kuwekeza mtaji wako usiwe baadaye usije ukasema niliwekeza sasa mtaji umekuwaje. Maana yake jambo lolote ambalo utaona lilianza na likafika mahali likaisha, maana yake namna ya mwanzo wake haukuwa mzuri. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia kuna mahali inasema mwenye kuianzisha imani, mwenye kuianzisha imani yetu ndio atakayefanyaje? Sasa maana yake chochote ambacho kama wana wa Mungu tunapoanza jambo tunahitaji kuanza na Mungu, tunahitaji kuwa na utulivu mbele za Mungu, tunahitaji kumsihi Mungu. Kwa nini uko kwenye huduma fulani? Kwa nini Mungu amekupeleka kwenye huduma fulani? Kwa nini Mungu amekupeleka kwenye, kwa nini Mungu anataka ufanye hiyo biashara? Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji utulivu, unahitaji kushinda roho ya kutangatanga ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu yamkini anakuelekeza kwa habari ya huyo binti labda kwamba huyu ndio mke, alafu wewe bado una maono yako fulani mengine? Unaweza ukashangaa mtu anakuambia ni kweli Mungu amesema, lakini mimi bado yani mimi natamani wa namba 8, tamani namba 9. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mpango wa Mungu sio namba 9, mpango wa Mungu sio namba 8.
Amen.
Ni kweli umbo nalo ni jambo la zuri zuri, Sura nayo ni jambo zuri. Amina.
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tunachoangalia hapa mpango wa Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kutulia katika huo mpango, uweze kushinda roho ya kutangatanga katika huo katika namna ambayo kama unataka kufanikiwa 2026. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anasema mimi sasa nitafanyaje ili niweze kushinda roho ya kutangatanga? Anatamani kushinda lakini hajaokoka. Hauwezi kushinda nje na wokovu. Hauwezi kushinda roho ya kutangatanga nje na Bwana Yesu. Haleluya. Lazima jioni ya leo uweze kugeuka, uweze kutubu, umgeukie Bwana Yesu akuokoe ili aweze kukupa roho ya utulivu ndani yako. Haleluya. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema alikuja ili watu wawe na uzima kisha nao tele. Haleluya. Maana yake hauwezi kutoka kwenye roho ya kutangatanga kama uko nje na Bwana Yesu. Hauwezi kutoka kwenye roho ya kutangatanga kama bado maisha yako wewe unategemea waganga. Hauwezi kutoka kwenye roho ya kutangatanga kama bado kabisa ukilala usiku hivi unaota unakimbizwa na ng'ombe, sijui majoka yanakukimbiza na unajua kabisa hujampa Yesu maisha yako. Lazima umpe Yesu maisha yako jioni ya leo ili aweze kukutoa kwenye Roho ya kutangatanga. Labda tu nisome ili andiko la mwisho wakati naenda tunamaliza hiki kipindi chetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, ile Isaya 54 mstari wa 11 mpaka wa 12, anasema ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Haleluya. Mstari wa 12 anasema, nami nitafanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Sasa tunaona hapa, ili Mungu aweze kuchukua nafasi ya kutengeneza maisha yako, kuweza kuvunja roho ya kutangatanga ndani yako, ni pale ambapo wewe utakubali Yesu Kristo akutawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mahali popote ambapo unanifuatilia, unajua kabisa hauna ushirika mzuri na Mungu, mahusiano yako na Mungu hayako vizuri, na unashuhudiwa kabisa njia zako sio nzuri, hakuna namna utaweza kutoka kwenye hiyo roho, ni mpaka pale utakapompa Yesu maisha yako. Basi nifuatishe tu nyuma yangu maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo, e Bwana Yesu, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala maisha yangu, tawala moyo wangu. Kuanzia leo Bwana, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kataa kila utumishi mgumu ambao nilikuwa natumikishwa na Ibilisi. Kuanzia tarehe ya leo, Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, geuza maisha yangu, yafanye upya katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuniokoa Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya huyu mtu mzuri ambaye amekupa maisha yake Bwana, ameokoka, amekukubali wewe Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake na kutukuza Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya wokovu katika jina la Yesu. Namwombea maisha yake kuanzia leo yamegeuzwa, kila roho ya kutangatanga iliyokuwa inakusababisha usipate mafanikio katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho imetoweka, imekuachia. Na wewe ambaye yamkini unasema umeokoka, lakini bado ukilala usiku ulikuwa unaona unafuatiliwa, unatokewa na mizimu, unatokewa na roho chafu, tokeo unakimbizwa na majoka. Hizo ni roho ambazo zilikuwa hazitaki ufanikiwe. Kuanzia sasa, navunja kila roho za uharibifu ndani yako, navunja kila nguvu za giza kwa mamlaka ya Yesu Kristo, zikuachilie katika jina la Yesu. Ziachie miguu yako, ziachie moyo wako, ziachie nafsi yako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo ikuhifadhi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen.